Jana tulijifunza somo zuri sana ya kwamba pale tabia ya mwenzi inapobadilika tunapaswa kuvumiliana. Watoto wanapobadilika tabia tunapaswa pia kuvumiliana, kuwavumilia. Ikitokea bahati mbaya, hatuwatumi watoto wala hakuna mzazi anayetaka mtoto akapata ujauzito nje ya ndoa au kijana akampa ujauzito binti. Ndiyo, kama mzazi inauma, lakini kumfukuza binti aliyepata ujauzito sio jambo jema, kwa sababu yule kiumbe anateseka zaidi. Stress ya mama itamdhuru na yule mjukuu wenu, itadhuru na yule mjukuu wangu. Kwa hiyo si kitu kizuri, lakini basi kumfukuza unafanya kitu kibaya zaidi. Ni wakati ambao familia ingekuwa pamoja, mlioana na tabia njema, mume wako anakupenda, mke wako anakutii, mnaelewana, lakini mbele ya safari mambo hayaendi. Tusisahau ya kwamba shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, na hivyo tuvumiliane. Kwa hiyo somo letu la jana lilihusu kwamba uvumilivu pale tabia ya mwanafamilia au mwenzi inapobadilika. Kumbuka ya kwamba masomo yetu yamejengwa juu ya uvumilivu, ustahimilivu, na somo letu la leo, ustahimilivu pale mtoto anapochelewa kuja kwenye ndoa. Ndoa nyingi zimevunjika na nyingine hata bila kuvunjika hazina amani kwa sababu tu ya kukosekana mtoto. Tunayo mifano katika maandiko matakatifu. Katika Mwanzo 30, utasoma Mwanzo 30 yote, tunajifunza katika familia ya Yakobo na Raheli pale mtoto alipochelewa kwenye ndoa. Neno la Mungu linasema naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Kumbuka hii familia, tunafahamu habari za Yakobo. Yeye alimpenda Raheli, lakini siku ya harusi ilipofika akabadilishiwa, akapewa mkubwa Lea. Na Yakobo hakumpenda, yeye alimpenda nani? Raheli. Na neno la Mungu linasema wazi ya kwamba Mungu akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Utasoma mwenyewe hiyo Mwanzo 30 yote. Biblia inasema Mungu akaona ya kuwa Lea hakupendwa, Raheli ndiye aliyependwa. Hivyo Mungu akafunga tumbo la Raheli. Kumbe usimcheke mtu ambaye hana mtoto, wala usimnenee maneno mabaya. Uwezo wa kupata mtoto au kutokupata mtoto anao Mwenyezi Mungu tu, mwanadamu hana uwezo. Na hivyo hii familia ikakosa mtoto. Yakobo, Biblia inasema Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Hivi watu wakiambiana hivyo, sina maana kuna conflict hapo eh? Kuna kutokuelewana eh? Mwanamke anamwambia nipe watoto mimi, nakwambia lazima mimi nitakufa. Mwanaume naye anamwambia kwani mimi ni Mungu aliyekuzuilia usizae? Ina maana hapo tayari kuna sintofahamu. Mke anasema nipe wana kama sivyo nitakufa. Mume naye anamjibu tena kwa ghadhabu, je, mimi ni badala ya Mungu? Huu ni mfano ya wanandoa wengi ambao wameoana lakini zawadi hii ikachelewa kuja. Tunaona mifano katika Biblia, tunayo mifano mingi ya watu waliochelewa kupata watoto lakini hatimaye wakapata watoto. Tena hata katika kuchelewa kwao hatuoni mahali ambapo walikorofishana. Ni kwenye familia hii ya Yakobo ndipo tumeona, lakini familia nyingine hatukuona. Ndoa ya Manoa na mkewe, ndoa ya Manoa na mkewe ambayo hiyo ni wapi tunasoma? Waamuzi 13. Hii familia inatufundisha kuwa watoto sio wanaoleta furaha kwenye ndoa, na huo ndio ukweli. Watoto sio wanaoleta furaha kwenye ndoa. Kwanza ukicheza, watoto wanaondoa furaha kwenye ndoa. Familia hii ya Manoa walipendana na mtoto hakuwepo. Ndipo tunajifunza habari hii ya kwamba siku moja huyu mama akiwa shambani, malaika akamtokea akamwambia, tazama, wewe una mtoto, lakini majira kama haya utapata mtoto, na akamwelekeza namna.
Namna ya atakavyo ujauzito wake, asinywe vileo, asile vyakula najisi. Hii familia imenifundisha jambo kubwa sana. Huyu mama akarudi nyumbani mbio na hema, akamwambia mume wake, mtu alikuja akaniambia, malaika alikuja akaniambia mimi nitapata mtoto. Ninawaza kama ingekuwa wanaume wa Kiswahili, tena hasa wa Tanzania, umekaa miaka mingi huna mtoto, eti siku ghafla unaibuka unamwambia visivyoeleweka, eti mimi nilikutana na mtu kaniambia. Kama hutaambulia makofi sijui. Lakini Manoa ni mwanaume wa pekee sana, eti akamwamini mkewe, alafu akaomba akasema, Mungu, naomba umtume tena yule mtu ili atuelekeze namna ya kumtendea huyo mtoto. Yaani mke wake amemwambia lile neno, akaliamini hapo hapo. Angalia hii familia ya wacha Mungu, hawana mtoto lakini wanapendana na bado wana imani kwa Mungu wao, na ndipo tunajua akazaliwa Samson, mtoto wa ahadi. Hiyo ni familia moja. Familia nyingine ni familia ya Elkana na mkewe Hana. Ndoa ya Elkana na mkewe Hana. Tutasoma katika Samueli wa kwanza 1. Hiyo habari iko hapo. Neno la Mungu linaonesha jinsi Elkana alivyompenda mkewe Hana. Kumbuka ya kwamba Elkana alikuwa na wake wawili, Penina na Hana. Hana kama jina lake lilivyo hakuwa na watoto. Penina alikuwa na watoto. Na neno la Mungu linasema siku kwa siku Penina akamtania, akamdhihaki Hana kwa kukosa watoto. Hatuoni mahali ambapo Hana alijibu, na hii inatufundisha sana. Kumbe sio kila kitu watu wanachokudhihaki nacho utamke au ujibu. Mungu amesema yeye kisasi ni juu yake, atalipa. Acha Mungu atakulipia. Tunajifunza habari za huyu mwanamke. Biblia inasema alipendwa kuliko Penina ambaye alikuwa na watoto. Wakati Penina alipokuwa anapewa sadaka yeye na watoto wake, Biblia inasema Hana alikuwa anapewa double, alikuwa anapewa maradufu. Alipendwa hata hana watoto. Kumbe mume anaweza kumpenda mkewe hata bila watoto. Na tunajua habari ya hiki kisa. Kwa wakati uliokubaliwa na Mungu, Hana akapata mtoto Samuel, naye akamtoa kwa Bwana, na baadaye Biblia inasema akazaa watoto wengi. Ndoa nyingine ni ndoa ya Zakaria na Elizabeti. Hii tunajifunza habari zake katika Luka 1, utasoma fungu la kwanza na kuendelea. Wanandoa hawa walishakuwa wazee kabisa, lakini waliishi wakiisubiri ahadi ya neema ya Mwenyezi Mungu, na hata mpaka walipopata mtoto katika uzee wao. Biblia inasema Elizabeth alishakuwa mzee. Hatuoni mahali huyu, maana Zakaria alikuwa kuhani, hatuoni mahali ambapo kuhani aliacha mke wake akaoa mke mwingine eti amzalie watoto. Hapana, aliendelea na kazi ya Mungu akiwa mwaminifu na mke wake aliyempenda Elizabeth. Kwa wakati Mungu akawapa mtoto ambaye ndio Yohana Mbatizaji. Tuseme nini tena? Je, Ibrahimu na Sara? Ibrahimu hakuwa na mpango wa kumwacha Sara. Ni Sara ndiye alimshawishi kwamba ingia kwa mjakazi. Na hata alipopata mtoto kwa mjakazi, bado alimtii, alimpenda mke wake. Na hata mke alipolalamika kwamba angalia mjakazi anavyonifanyia dhihaka, Ibrahimu akamwambia, mjakazi wako yuko mikononi mwako, mtendee vile unavyoona. Ingekuwa wababa wa leo hawa, angemfukuza, usiniletee za kuleta, umekaa miaka yote huna mtoto. Lakini hapana. Kwa hiyo kumbe ndoa inaweza kuwa yenye furaha hata bila kuwa na watoto. Na kitu tusichojua ni hiki, Mungu anayejua kesho yetu, yeye anaweza akaona aina ya watoto ambayo ungepata akakuzuilia. Ni kwa faida yako. Wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Ikiwa watoto ni kitu chema, Bwana ataruhusu upate. Na hapa nizungumze na wale ambao wana aina moja ya watoto, wana watoto labda wa kike tu na wanang'ang'ana watoto wa kiume. Wa nini? Je, asiyekuwa naye? Wengine wana watoto wa kiume, anang'ang'ana apate wa kike. Wa nini? Mungu anayejua kesho yetu, yeye anajua kwamba ni watoto aina gani Wanaokufaa wewe. Shukuru. Sikia nikwambie mpendwa, watoto ni zawadi tu. Zawadi huwa hailazimishwi. Zawadi ni hiari ya anayetoa, na hivyo unapopewa hiyo zawadi ishukuru, na kama wakati bado hujapewa pia mshukuru Mungu, subiri. Maana tunajifunza habari za Elizabeth, walikuwa wazee. Tunajifunza habari za Ibrahimu na Sara, walikuwa wazee. Biblia inasema mpaka Sara akakoma siku, ina maana alikuwa kikongwe miaka 90. Na hapa niwakumbusha akina mama ambao wao tayari wanajiona wabibi. Halo, usijione mbibi, kwa sababu Sara angesema yeye ni bibi, asingepata mtoto wake wa uzeeni. Tabia ya kujifanya wewe ni bibi ili mume wako akuone wewe bibi, bibi kwa wengine, lakini bado unabaki kuwa mke, na wewe babu unabaki kuwa mume wa mtu. Hiyo bibi babu, hiyo si kitu kizuri. Ndani ya Biblia hatuoni mahali ambapo wanandoa wanaachana eti kwa kuwa hawakupata mtoto. Uvumilivu wao hata wakati wa kujaliwa kwao watoto ulipofika, waliendelea kuvumilia, walivumilia wakiendelea kupendana mpaka Mungu alipowapa watoto. Mungu ni mwema sana na pia ni mwaminifu katika ahadi zake. Tunasoma katika Yohana Mtakatifu 16 fungu la 23 na fungu la 24. Ni mafungu ninayoyapenda sana. Yohana 16 23 na 24, neno la Mungu linasema hivi. Nasoma kile kipengele cha pili. Amin, amin nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mkimuomba Baba nini? Ameweka uombe nini? Neno lolote kwa jina la nani? Na hapa niwakumbushe watu wanaoomba kwa pendo la Yesu, kwa jina lako. Jina la nani? Jamani, unapoandika barua ni mpaka uandike anwani. Sasa wewe barua unaipeleka kwa Mama Urio, unaandika anwani kwa Robert, itafika kwangu? Anwani yetu ni jina la Yesu. Anasema amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Fungu la 24 anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Wao Mungu anasema tuombe ili furaha yetu iwe namna gani? Umeomba nini wewe? Umeomba mke? Umeomba mume? Amini. Mungu anasema, Bwana Yesu anasema utapata ili furaha yako iwe timilifu. Ni kitu gani ukipata? Basi andika ombi lako, weka ndani ya boksi. Ni kitu gani ukipewa na Mungu furaha yako itakuwa timilifu? Mwambie Mungu leo kile ambacho unatamani ili furaha yako iwe timilifu. Bwana Yesu anasema maneno ya faraja sana ya kuwa tukiomba kitu kwa jina lake tutapata. Tena anasema hata sasa hatujaomba. Yaani miaka yoyote ulikuwa hujaomba, anasema tuombe sasa tutapata. Mpendwa katika Bwana, yawezekana wewe ni mmojawapo wa watu au wanandoa wasio na watoto. Jipe moyo, siku yako yaja, utapata kwa wakati usiodhania. Utapata kwa wakati usiodhania usipozimia moyo. Endelea kushikilia hilo tumaini. Siku moja kwa wakati hata hujadhania utashangaa una mtoto. Nimekutana na watu wengi sana maishani, na hata watakapoona hii clip watajua wengi hawakuwa na watoto. Namkumbuka mama mmoja, nilienda semina na nikafikia nyumbani kwake, tukaomba sebuleni wakati wa ibada na tukamwambia Mungu, tukasoma mafungu haya. Nilipoenda chumbani kulala, alikuja tena akakaa kitandani akaniambia, dada, mimi kweli nitapata mtoto? Nikamwambia why not? Nikapapasa tumbo nikamwambia utapata, yaani wala sio kitu kwa Mungu. Ni nini ambacho hakiwezekani na wewe mdogo hivyo utapata. Alipata mtoto. Mtoto anatembea, ni mkubwa. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu wa mbinguni. Mungu wetu wa mbinguni, amini tu, Mungu ana sababu kwa nini unachelewa. Wakati wako usipozimia utapata. Omba juu ya jambo hilo na umwachie Bwana.
Au la, hapana, sio uwezo wa mwanadamu. Katika familia nyingi hasa za Kiafrika hufikiri kuwa ukishaolewa au kuoa basi ni lazima uwe na watoto. Hizo ni fikra potofu. Yaani Waafrika wao wanaamini kwamba yaani kama ingekuwa amri yao basi ukiolewa mwezi huu, mwezi huo huo uteme mate. Hizo ni fikra potofu, na niwakumbushe wale ambao wataoana au wale waliooana tu karibuni, tabia ya kuoana tu na mtoto anakuja nayo si tabia nzuri. Furahianeni kwanza, maana ule wakati hautarudi. Oaneni alafu jipeni nafasi ya kufurahi, mjiandae kuwa baba na mama. Umeolewa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili unatema mate, ndio nini? Umefaidi saa ngapi wewe? Waafrika tuna mila potofu na fikra potofu ya kwamba kuoana lazima uwe na watoto. Hayo ni mawazo ya mgando sana, sio lazima. Na wengine wanaamua wao kwamba wao hawataki mtoto na sio lazima wawe naye. Halafu kama nilivyotangulia kusema ya kwamba watoto ni zawadi katika ndoa, na hivyo sio lazima uwe nao. Mara nyingi mtoto akikosekana, lawama zote huwa zinaenda kwa nani? Huwa zinapelekwa kwa nani? Ni nani anayesema kwamba eti mama ndiye ana uwezo tu yeye wa kutokuwa na mtoto? Akina baba wengi ndio wenye hiyo shida, na bahati mbaya wa baba hao hata kwenda hospitalini hawataki. Nenda hospitalini, mara nyingine una shida wewe, mtashauriwa na daktari. Mkiambiwa wote hamna shida, mtarudi nyumbani, msubiri Mungu atende. Lakini hata mkiambiwa mna shida, hiyo shida mtaipeleka mbinguni na Mungu wenu atawajibu. Hii sio sawa ya kwamba eti mke ndiye yeye anayeweza kusababisha kutokupata watoto. Hiyo sio sawa. Na wakwe upande wa kiume mara nyingi humkosesha raha binti aliyeolewa kwa kuuliza uliza habari za ujauzito. Vipi? Hujambo? Hujambo kabisa. Hautemi mate? Ateme mate ana malaria au ana UTI? Eh? Vipi? Unakula vyakula vyote? Hiyo ni tabia mbaya. Hakuolewa ili aende kwa kiwanda cha kufyatua watoto. Ameolewa kwa sababu anapendwa na huyo kijana. Waacheni. Kuna maneno machafu sana upande wa wanaume wanaosema. Wewe bado kuna mmoja aliambiwa, bado tunafunga mkanda. Hebu chukua yule binti awe mtoto wako wewe. Alafu mama mkwe wake amwambie hilo neno, we mama utajisikiaje? Na mara nyingi wenye hiyo shida ni mawifi na mama mkwe. Haya, nakumbuka rafiki yangu mmoja aliambiwa na mama mkwe, mpaka leo unafunga mkanda, hutaki kuzaa watoto. Haya basi nitakuzalia na wakwako. Alilia sana, ananiambia alilia sana, alilia kweli. Alafu akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, kwa nini tu usinizalie watoto wangu? Akamwambia, we, mtu hawezi kuzaa watoto wa mwingine. Akasema, mbona mama mkwe amesema anataka kunizalia? Lakini Mungu ni mwaminifu, ana watoto watatu, wavulana wawili, msichana mmoja, watoto wanaomtumikia Mungu kwa furaha. Uwezo huo anao Mungu, ni Mungu ndiye anayeamua mtu awe na watoto asiwe na watoto. Acha kusumbua, acha kumsumbua huyo mume ambaye ni baba. Mtie moyo mke wako, wekeni tumaini lenu kwa Bwana, furahianeni, furahianeni, furahianeni na mkachocheane kwa upendo. Kumbukeni ya kwamba mnaweza kuishi kwa furaha na amani hata bila kuwa na watoto, kwa sababu ndoa iliyo tamu, ndoa yenye vicheko ni ile ndoa ambayo ni pembe tatu. Ndoa ambayo ni namna gani? Pembe tatu. Pembe ya kwanza Mungu, mume, mke, katikati ndoa. Hakuna kitu chochote kitakachofanya ndoa ya mtu isiwe tamu. Hakipo hapa duniani, ni mpaka wanandoa wenyewe wakubali. Ndoa muhimili wake ukiwa Mungu, itakuwa ni ndoa yenye furaha, iwe na watoto isiwe na watoto.
Furahianeni. Mungu akiwa kati ya wanandoa, furaha, amani na vicheko vitatawala kati yao. Mtoto asiwepo, awepo au asiwepo, Mungu ajuaye kuketi kwenu na kuondoka kwenu, yeye anajua yaliyo mema kwetu, maana anasema katika Zaburi ya 34 na fungu la 10, anasema wanasimba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Ikiwa watoto ni kitu chema, Bwana atakupatia. Mimi katika maisha yangu nimezoea sana kujifariji. Kitu ambacho sina huwa ninaona Mungu amenipenda sana, labda kingenidhuru, ni zaidi ya watoto 100. Na unajua wewe ambaye huna watoto, watoto wote wazuri huku duniani ni wako, ndicho usichojua. Mtafute mtu ambaye hakujaliwa kupata watoto, alafu uone kama anapungukiwa chochote. Na mara nyingi ana watoto kuliko hata yule mwenye watoto. Ni mara ngapi tumeshuhudia mtu ana watoto 10 na hana hata mmoja? Hakuna hata mmoja anayemfaa. Hamjawahi ona? Si imetokea? Ana watoto lundo, lakini katika hao hana hata huyu. Si ujifariji basi. Unachotakiwa kufanya ni nini? Weka tumaini lako kwa Bwana, ishi kwa furaha, penda watu wengine, na Bwana atakupatia watoto. Ikiwa wewe ni mcha Mungu na huna mtoto, tulia, uwe na amani. Bwana anajua kwa nini anachelewa kukupa. Watu wengi na wafahamu walikaa miaka mingi sana, miaka 10, miaka 20, lakini kuna mtu namfahamu amepata mtoto wa kwanza, tena amepata mapacha akiwa na miaka 53. Miaka mingapi? 53. Na amepata. Kwa hiyo usisononeke, fanya kazi ya Mungu kwa furaha, kunjua uso wako, furahi. Bwana anajua, maana sio kwa uwezo wako. Lakini basi nizungumze na wale ambao wanawadhihaki wengine. Kuna maneno machafu sana tunayasikia, anajaza tu choo. Ni maneno gani hayo? Kwani wewe unajuaje kama huyo uliye naye atakuwa mtu wa maana? Halafu unajua unaweza ukawa na watoto hata 10 na Bwana akaruhusu wote wapotee, unarudi kuwa huna mtoto. Kutakuwa na tofauti yoyote na yule ambaye hakupata kabisa? Haya mambo ni ya imani. Furahi, changamka, mwachie Bwana kwa wakati usiodhani. Usipozimia moyo, Bwana atakupatia. Hujafika miaka 60. Sara alikuwa na miaka 90. Hujafika miaka kama ya Elizabeti. Elizabeti alikuwa mkongwe. Hujafika umri labda wa Mama Samson. Mama Samson alishakuwa tayari mwanamke. Hatujui umri wa Hana, lakini basi mpaka mwenzake akawa na watoto wengi hivyo, ina maana yeye tayari naye alikuwa sio msichana tena, ni mwanamke wa umri, lakini akapata mtoto. Na wewe usijali, siku moja Bwana atakupatia watoto. Na hivyo hakuna sababu ya ndoa kutokuwa na furaha. Furahianeni. Mume mgeuze mkeo ndio mtoto wako, alafu mke mgeuze mumeo ndiye mtoto wako. Na siku moja Bwana kwa wakati wake atawapatia atakapoona inafaa. Lakini hata asipowapatia, hiyo haitawazuia ninyi kufurahiana. Furahianeni. Kila unavyofyatua hakikisha na unaongeza na Biblia, ili kila mtoto awe na silaha yake, na umfundishe namna ya kutumia hii silaha, ukiwafundisha pia na maombi. Lakini wewe ambaye huna mtoto, una wewe tu na roho yako na mwenzi wako, mnasaidiana kuelekea mbinguni bila kuwa na watu wengine pembeni. Jioni ya leo, muda huu, nikutie moyo mtu wa Mungu, furahi, changamka, mzigo wako mpatie Bwana. Bwana hakuweka ukomo wa maombi uombe nini. Anasema mkiomba neno lolote, ni wakati wako sasa wa kuomba. Ni wakati wako sasa wa kumwambia Bwana, kwa miaka hiyo yote sikuwa nimeomba. Bwana, sasa ninakuomba, ruhusu niwe na mtoto. Ikiwa ni mapenzi yake, Bwana atakupatia. Lakini mimi huwa natafakari, mara nyingi huwa natafakari mpaka nalia machozi kwamba Bwana alinionaje hata akanipa watoto. Ni huruma ya pekee, ni neema ya pekee, Wewe na mimi ambao tuna watoto, tungenyenyekea kwa hawa watoto. Na kuna watu sasa anakaa miaka mingi bila kupata mtoto. Atakapopata mtoto, namna anavyomtunza yule mtoto inakuwa tena laana, sio baraka. Ningekuja siwezi kuwahi mtoto, kila kitu sasa anasingizia mtoto. Unapopata mtoto sasa ni baraka na sio tena inageuka kuwa mzigo. Hafanyi chochote, hasa watoto waliochelewa kuja. Haonywi, hachapwi mtoto. Kule kwetu wanasema hadondoki jani. Yaani ni mtoto ambaye hadondoki jani, ni wa hapa. Haijalishi amekuja kwa kuchelewa, amewahi, mbinu ni ile ile, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Na hiyo njia ipasayo ni kumpenda Mungu. Biblia inaposema mlee mtoto katika njia ipasayo, hiyo njia ni ipi? Tunasoma Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 mpaka la 7. Hiyo njia ni kumpenda Mungu kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu na kwa akili zote. Kuna kitu hatujui. Mtoto hajifunzi kwa ninayosema, anajifunza kwa anavyoniona naishi. Yaani yale maisha yangu ya kila siku pale nyumbani. Mama angekuwa mjanja kabisa na kukazana kabisa kwenye hilo jambo. Mara nyingi wa baba wanaweza wasijali, lakini mama ungekuwa makini kabisa. Ungekuwa makini mahali pengine hata mume asikuelewe. Mimi ninahisi mume wangu alikuwa hanielewi wakati wa malezi. Kuna mahali pengi alikuwa hanielewi, lakini nafikiri sasa amenielewa. Ilikuwa inafika mahali mimi naona wewe mtoto, hizo hela nyingi sana leta. Hizo hela nyingi sana leta, leta. Na analeta. Nakumbuka first born alipoenda Mzumbe Sekondari, nilimpa shilingi 4,000. Nichukua hela zote, mwambia kule unakwenda kusoma, hauendi kula. Kula ni hapa nyumbani kwa baba yako, kule elimu ndio tunachotaka, enda. Si kwamba nilikuwa sijui, nilikuwa najua, lakini asije akafika kule akajiona kwamba yani yeye wa mtu fulani hela. Hamna. Una watoto sio rahisi kama unavyofikiria. Sio rahisi. Mama mwenye watoto asingelala usiku kucha, nalala, anashtuka kumekucha. Wewe ambaye una watoto, amka jiombee, amka mwambie Mungu, roho yako unataka kuwa msafi kabisa, mtakatifu, na mbinu ni hii. Tafuta ambaye hana mtoto kama wewe, anza kumwombea. Halo, tafuta ambaye hana mtoto alafu anza kumwombea. Bwana ampe mtoto. Utashangaa. Nikutie moyo, furahi. Ninawafahamu watu wengi ambao bado hawajajaliwa, ndoa imefungwa miaka 4, 5, miaka 10. Usijali, kwa sababu huo sio uwezo wako, ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo wala usiumie. Haijalishi watu wanakucheka, acha wakucheke, kwa sababu hawaelewi kwamba huo uwezo sio wako, ni uwezo wa Mungu. Mungu atubariki. Kwa jina la Yesu, amina.